Naam, hujambo mtazamaji wa runinga ya Pendo TV popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya asubuhi na karibu ndani ya Shajara ya Pendo TV awamu hii. Jina langu Asami Masi. Habari inayotufungulia ni kutoka kaunti ya Kakamega ambapo naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula ameitaka serikali kurejesha ruzuku ya mafuta ili kukabiliana na gharama ya maisha inayozidi kupanda. Amesema haya baada ya ibada ya Jumapili huko Lugari.
Sisi tunaomba Rais William Samoei Ruto, jirani yangu, to reduce the cost of living, kupunguza gharama ya maisha, arudishe ile subsidy ilikuwa imewekwa na previous government kwa mafuta peke yake, mafuta peke yake. Transport ya kwenda kutoka hapa kwenda Kakamega itapunguka, bei ya chakula itapunguka, bei ya kila kitu itaenda chini. Arudishe subsidy hiyo kwa mafuta. Yaani serikali igharamie nusu ya bei ya mafuta. Hiyo tutakuwa tumemaliza mambo yote.
Na tukisalia huko Kakamega ni kwamba shirika la kudhibiti matumizi ya tumbaku nchini limeitaka serikali kutegua kitendawili cha kusambaa kwa sukari gushi ili kuokoa maisha ya wananchi wengi ambao wametumia sukari hiyo bila kujua. Mwanahabari wetu Christine Musundi na habari kamili.
Akizungumza mjini Kakamega, mwenyekiti wa shirika hilo Joel Gitali amesema kuwa Wakenya wamo hatarini kutokana na watu wachache wenye tabia ya ulafi na ufisadi katika vitengo husika kuwafuata hotelini washtakiwe kwa mujibu wa sheria.
Hii sukari ambayo tunaizungumzia hii ya kuwaua Wakenya wengi wetu tumeitumia sasa na hatujui tunaelekea wapi. Alafu tunakuwa na magonjwa, magonjwa yenyewe hata tukiugua pia hakuna madaktari, hakuna dawa. Hizi dawa za kulevya, mihadarati, pombe, sukari ambayo na bidhaa nyinginezo, sio tu sukari. Hapo awali hata tuliongelea bidhaa nyinginezo tu nyingi ambazo zinapatikana katika nchi hii kwa njia isiyofaa. Hata sigara ambazo hazistahili kuwa katika nchi hii, bidhaa gushi, bidhaa ambazo hazistahili kuwa katika soko letu. Sasa hii unaona sasa kuna ile wanaita velo ambayo inasambazwa kila mahali na hata haina kibali, haina zile standards, vile viwango havijawekwa iwe ni aina gani. Ndiposa unaona watu kutoka vitengo mbalimbali wamenaswa, kutoka polisi, kutoka KEBS, kutoka KRA, na pia uchunguzi ufanywe, hii sukari inaweza kuwa imefika wapi, kwa sababu imetumika ndio ile ambayo ilipatikana kiasi fulani. Wakifuatilia wale ambao walichukua pia watasema wameiuza wapi na wapi.
Mwenyekiti huyo amelaumu shirika la kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS kwa utepetevu na kupelekea Wakenya kutumia bidhaa ambazo si salama kwa afya yao.
Hata katika KEBS kule ambako tunaona pia kuna mambo mabaya, tumesema kila wakati ya kwamba shirika hili la KEBS ni shida kubwa kwa nchi hii. Badala ya kuhakikisha ya kwamba viwango vya vitu ambavyo tunatumia, bidhaa ambazo zinaingia katika nchi hii, bidhaa zinazotengenezwa katika nchi hii ni vile viwango ambavyo vinakubalika, viwango ambavyo ni salama kwa mwananchi. Kuna mchezo ambao huendelea tu, hata tumekuwa na visa tu vingi ambapo wanajaribu kushirikiana na makampuni kama yanayotengeneza bidhaa za tumbako, pombe na kadhalika, kufanya mambo yasiyofaa. Na NACADA wasiwe tu wa kutoa tarakimu kusema wamefanya uchunguzi na kuonyesha, waonyeshe uchunguzi huo wao na pia hatua ambazo wamechukua.
Gitali amesema hakuna suluhu itakalopatikana ikiwa wahusika wakuu wakiwemo waziri na maafisa wengine wa serikali ambao wametajwa hawatakamatwa, kwani haya yamekuwa yakifanyika wakati wa rais au marais wengine ambao wamekuwepo hapo awali. Wakati huo Gitali amepongeza waziri wa afya nchini Susan Nakhumicha kwa kusimama kidete kwa kuhakikisha kuwa anasafisha na kuondoa wale ambao wamekuwepo kwa muda wa KEMSA wakiendeleza ufisadi.
Kwa hakika tunampongeza rais kwa hatua ambayo amechukua ya kujaribu kusafisha KEMSA. Kwa muda mrefu tumekuwa tukisema ya kwamba sekta ya afya Imevamiwa na wale ambao wanatajwa kama cartels, wale wezi na wanasiasa ambao wamekuwa wakijitajirisha. Wamefanya shirika hili kuwa ni kama ile tunataja kama cash cow. Lakini sasa tumeweka macho, tunataka tuone, je, kuna hatua zaidi ambazo zitachukuliwa, watu watapelekwa mahakamani, wengine ambao ni vigogo ambao wamejiweka hapo Afya House ambao hawabanduki, je, wataondoka?
Amesema si sukari pekee ambayo iko na sakata hiyo, akipendekeza uchunguzi wa bidhaa ambavyo hutumika na wananchi kwa wingi, hasa unga, mafuta na bidhaa zingine ambazo bei yake ni ya kutisha. Nikiripotia runinga ya Pendo TV, langu jina Christine Musundi.
Na tukisonga mbele ni kwamba huku gharama ya maisha ikizidi kupanda kila kuchao na nafasi za kazi kuendelea kupungua nchini, baadhi ya wananchi wameanza kujiwekea mikakati mbalimbali ili kujipunguzia gharama ya maisha. Mwanahabari wetu Shadrack Maguli na habari hiyo kwa kina.
Huenda Wakenya wengi wakazidiwa na gharama ya maisha kama hawatakumbatia kilimo. Debora Kedogo, mkaaji wa Cheptorori, kata ndogo ya Gavudunyi, kaunti ndogo ya Hamisi, ameanzisha kilimo ili kujipunguzia gharama hiyo.
Mimi ni single mother ambaye nimekaa kwa boma yetu na kupitia kwa kilimo nimeweza kunawiri maisha yangu. Ningependa tu kuambia wale watu wenye wanashinda wakisema serikali maisha imekuwa ya gharama, wanategemea kila kitu kununua. Waanze kufikiria vile wanaweza subsidize. Waanze kupanda mboga, hata kama hauna shamba unaishi kwa marentals, unaweza tengeneza kitchen garden ama unakata machupa unapanda ndani vitu. Kama ungeenda kwa duka kwa soko kununua mboga ama nyanya, utachuna tu nyanya yako hapo ama mboga pale na unaingia kwa nyumba. Sababu mimi maisha yangu ilikuwa ngumu na tangu nianze kilimo sikosi kitu ya kuweka kwa meza na vitu mingi sitegemei kwa kununua. Natumia tu vitu zenye ziko locally available. Vijana ambao mmemaliza shule, msiangalie makaratasi mkisema ati mimi ni graduate, mimi nimefanya form 4 sina kazi. Anza kufikiria. Ukianza kupanda mboga na kufanya kilimo chako, utakuta hata unapata maybe unaweza pata mfadhili ama unaweza pata wale watu wenye wanaweza kuwa wanakutembelea na unapata mapato ya kila siku, kuliko kushinda kwa vyombo vya habari tukilia serikali imeraise maisha, serikali imefanya nini. Tufikirie jinsi tunaweza saidia uchumi wetu kurudi chini kwa kufanya biashara. Kuna watu wako na mashamba na wanashinda wakilia, wanasema ati serikali mpaka ipunguze bei ya vitu. Nilikuwa napanda mahindi, nachukua loan ya mbegu ya mbolea na mahindi shilingi 20,000. Nikikuja nikipanda mahindi na maharagwe natoa hapo gunia mbili. Hiyo gunia mbili hata haiwezi kufikisha 10,000 ama 15,000. Nikafikiria naweza fanya nini? Hapo ndio nilianza kilimo ya mboga. Na napanda mboga, hiyo mboga inanipatia mahindi, inanipatia sukari. Sababu hata saa hii wakati watu wanalima wanasema vitu ziko juu, najua nitatoa tu kwa shamba yangu. Kama ningengoja mahindi miezi 4 na inipatie gunia mbili, kwa hiyo miezi 4 nitakuwa nimepata pesa mingi sana. Per day kama ni kuku naweza kuuza kuku 5, ama sukuma siwezi kosa shilingi 500 kwa siku, ama hiyo mboga ingine ya kienyeji siwezi kosa shilingi 500 kwa siku. Sasa at least naona maisha huwa ina move smoothly kidogo tu, si sana, sababu at least niko na mahali ambapo ninapata kila siku, kando na kutegemea hizi vitu ambazo tunaweka kwa shamba na zinachukua muda mrefu na mapato ni kidogo. Mimi nilianza kutumia magunia, hizo raised beds, vertical bags zimenisaidia. Mahali ambapo nimeweka kitchen garden yangu ni mahali kidogo sana, na nikikwambia zile pesa ambazo ninapata hapo mahali utashtuka. Sababu tena si kutaka ugomvi na ndugu yangu, unatumia shamba kubwa nini, hapana. Nilianza tu kununua hizo vertical bags, napanda ndani vitu zangu, nauza peaceful na zinanipatia riziki ya siku.
Na kwa wale wakina mama wanaoendeleza mizozo za kifamilia ili kujikimu kimaisha, Debora Kedogo alikuwa na ushauri huu kwao.
Maisha huwa ni panda shuka, ama ni kama msumeno inakata mbele na nyuma. Ukiona umekosana na bwana yako, hakuna haja ya kujiua, hakuna haja ya kuua watoto, hakuna haja ya kumfanyia jambo mbaya. Mimi tangu tuachane na baba ya watoto wangu ni zaidi ya miaka 5 saa hii. Hakuna siku ameona nikimpigia simu ninamuitisha hata kiberiti ama sabuni ya kufulia nguo za watoto. Lakini watoto wangu wako sawa, wanakula, wanakunywa.
Sababu nilijifunza kutegemea Mungu na Mungu ndiye alinipatia maarifa ya kuanza kufanya hii kilimo. Sasa mimi niko sawa, nasomesha watoto na wanakula vizuri. Kwa hivyo kwa single mothers ambao mnaanza kukimbizana na watu, mnawapeleka court, mnafanya nini, huwa kuna plan B na kuna kama mara ya kwanza imefail, unaweza fanya vitu zako na baadaye ujikute hata kama ni watoto uko nao vijana. Kama mimi watoto wangu 3/4 ni vijana, msichana ni mmoja peke yake. Sina muda wa kwenda kukimbizana na baba yao ati lazima apatie watoto wangu shamba. Kwa hii kilimo tunafanya, nimefunza hata watoto wadogo wanajua kupanda mboga, wanajua kupanda nini. Mungu akitusaidia tutapata mahali petu, hata kama ni point moja, mahali ambapo watoto wangu wataita kwao. Sababu nikianza kukimbizana na yeye, nianze kujua anaishi maisha gani, anafaa kunifanyia nini, nitapata pressure bure, ama utakuta nimefanya jambo mbaya either kwake, kwa watoto ama kwangu. Na hiyo ndio kitu niliavoid, nikaanza tu kufanya hii kazi yangu tu polepole hivi.
Nikiripotia Pendo TV kutoka kaunti ya Vihiga, mie ni Shadrack Bruno Maguli.
Na wakulima wa miwa kutoka eneo la Magharibi wameitaka serikali kuunda bodi ya sukari nchini ili kudhibiti bei ya sukari, huku wakidai kuwa bei ya juu ya sukari imechangiwa na ukosefu wa miwa nchini, jambo ambalo limepelekea kampuni za kusaga sukari kuagiza sukari kutoka nje kabla ya kuwauzia Wakenya.
The disbandment of the board, there has not been any funds for development of sugar. So there is an acute shortage of sugarcane in the market, to the extent that now a lot of immature cane is what is being harvested, resulting in this sugar that is dark, more molasses than sugar.
Need to focus on sugar cane production instead of what we are trying to see today, that the whole focus is on sugar import. The current government must seriously focus on cane development to sustain our local industry.
Na kaunti ya Siaya kupitia idara ya afya imeweka mikakati ya kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Hii ni baada ya watoto wawili kuaga dunia kutokana na athari hiyo, huku watu 71 wakitibiwa na dalili sawia katika kaunti ndogo za Bondo na Rarieda kati ya tarehe mosi Aprili na sasa.
Imbo having one case. When we go back to 20, another one, it was Ugenya. That game, Southeast Alego having 13 and Central Alego. 2017 we had 42 cases, and see in Alego Usonga is like all the.
So far we are talking about cholera in about 3 sub-counties, but we know that with this trend, then we have to put a lot of efforts to make sure that the other sub-counties do not get cases, and also we should be able to stem the spread in the sub-counties where we are already having the outbreak.
Because of the trend of this disease, we decided to boost our RRI, Rapid Response Initiatives, which we have been carrying on every day through virtual communication and updates and SITREPs. Today we decided to make it physical.
Mji wa Kehancha katika eneo la Kuria ya kaunti ya Migori imepandishwa hadhi na kuwa manispaa, huku wakazi wa eneo hilo wakiwa na matumaini ya kupata huduma bora katika mji huo badala ya kusafiri kilomita 20 hadi Migori.
Complaint. Officer also to say asante sana, to sincerely thank the governor and his
Municipalities are further devolution, devolved units to achieve three things. One, for the people covered within that municipality to achieve the purpose of self-governance. Two, for the people within that municipality to be able to effectively plan for their development and their programs. And three, for the people within that municipality to move ahead first.
So this launch is intended to accelerate the development among our brethren and sisters in Kuria community in terms of urban planning, in terms of planning for industrialization and getting investors.
Mmoja ambao wananchi wanategemea katika hii municipal ya Kehancha ni usafi katika miji zetu ambazo ziko within the municipality. Pili pia venye wengine wanatarajia pia ni kazi. Najua kazi board iko na jukumu kubwa kuhakikisha wametengeneza kazi ambazo zinaweza chukua wananchi wa Kuria na pia Migori yote.
Na katika masuala ya kisiasa ni kwamba aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye ni kinara wa chama cha Jubilee, ameandamana na viongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga, Martha Karua miongoni mwa wengine kwenye mkutano ambao umefanyika Ngong kutatua masuala yanayokumba chama cha Jubilee, na haya ndiyo aliyokuwa nayo ya kusema. Hata hivyo, mazungumzo yalitiliwa mkazo na kinara wa Azimio Raila Odinga, huku akisisitiza kuwa gharama ya maisha imepanda kwani serikali iliyoko uongozini imeshindwa kudhibiti. Vilevile Martha Karua hakuachwa nyuma, huku akinyoshea kidole cha lawama serikali ya Jamhuri ya Kenya inayoongozwa na Rais William Ruto, akimtaka kukoma kubomoa vyama vingine kama vile Jubilee.
Ukitaka kuongea tuongee kwa heshima. Ah, bana hiyo. Mimi matusi mtasikia mimi nikitukana mtu. Hawa kuna wale ma-expert wa hiyo. Hawa waendelee. Ya? Wanafikiria ati kutoka kanisa waende kazi, badala ya kuomba ni matusi. Hiyo ni yao. Na vile nasema ni haki yao. Sisi wana Jubilee hatuko huko. Sisi haja yetu twaijua. Sisi twajua yale ambayo tulikuwa tunasimamia. Kweli ama sio kweli? Tunajua yale ambayo tulikuwa tunatetea, tulikuwa tunasema tunataka Wakenya watupatie nafasi tuendelee naye. Lakini Wakenya waliamua vile waliamua. Hiyo sio kusema ya kwamba tumepoteza sera zetu. Bado sisi tulikuwa tunataka mambo ya BBI yatendeke na bado tunataka yatendeke. Sasa kama ulienda kutetea, kuja ututetee. Sisi tunataka umoja ya Wakenya. Sisi hatutaki jamii kupigana. Sisi tunataka serikali iheshimike kila kona na ijumuishe kila Mkenya. Ndio mtu pahali alipo ajisikie hii ni serikali, ni nchi yangu, lakini sio nchi ya wengine na wengine hawako. Wenzangu, mimi kwa sababu sitaki kuongea, ni mengi hapana, sitaki. Na sio kwa sababu sina ya kusema, lakini sitaki kuongea. Lakini ile ningewaomba siku ya leo kama wanajubilee wenzangu, tuchukue siku ya leo vile tumeambiwa hapa ni wale ambao wametuhubiria leo, wenzetu Waislamu, wenzetu wa Kikristo, na wamesema ya kwamba hii iwe ni kama renewal. Kila mmoja wetu ambaye ako hapa akirudi kwake aende kufufua chama chetu cha Jubilee kule mashinani. Na sisi ambao tuko hapa Nairobi tutawasaidia kwa lolote ambalo tutaweza. Na hata wale ambao wamepewa vyeo, mjue ya kwamba hiyo vyeo sio yenu peke yenu. Nimesikia wengine hapa wakati tunataja fulani fulani wanasema lakini fulani, kama mama kama Shebesh, huyo ni a soldier. We want you in the middle of the fight. Sio kusema ya kwamba kiti imepatiwa fulani, mwingine hayuko, mwingine hayuko. Tunataka kila mmoja wetu. Na sisi tusiende na matusi. Sisi tusiende na kuchokora na kutukana wale wengine. Sisi tusiende na mambo ya uharibifu wa mali ya wengine. Sisi tusiende na chuki.
Lakini sisi tusiogope kuongea ukweli wetu. Ama ni namna gani? Tunasikilizana wenzangu? Tunasikilizana wenzangu? Na vile nimesema, heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa. It's a two-way street.
Mtachafuka mdomo tafadhali. Mtawajua wale wana, there are people who are behaving like village bullies. Kazi yao ni kutusi watu kila siku. We are not going to accept to be bullied into silence. You can insult all you want, but we are not going to be cowed down. We shall stand for our rights and we are going to liberate ourselves and our country, whatever it takes.
Na mtazamaji, habari hiyo ndio inatukamilishia Shajara ya Pendo TV awamu hii ya saa 1. Endelea kutizama Pendo TV kwa habari nyingine zaidi ifikapo mwendo wa saa 7 hadi saa 10 na kisha saa 2. Msomaji Asami Masi.
Kuza Awards 2023 ipo hapa nasi. Ili kupiga kura na kuichagua runinga ya Pendo kama runinga bora, tuma neno Kuza kwa nambari 15601, 15601. Upigaji kura ni bure kabisa, kwani hutatozwa ada yoyote. Kumbuka ni neno Kuza kwa 15601 na ufuate maagizo. Upigaji kura huu utakamilika tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023 saa 6 usiku. Pendo TV, furaha kwa jamii. Kuza Awards 2023 ipo hapa nasi. Ili kupiga kura na kuichagua runinga ya Pendo kama runinga bora, tuma neno Kuza kwa nambari 15601, 15601. Upigaji kura ni bure kabisa, kwani hutatozwa ada yoyote. Kumbuka ni neno Kuza kwa 15601 na ufuate maagizo. Upigaji kura huu utakamilika tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023 saa 6 usiku. Pendo TV, furaha kwa jamii. Kuza Awards 2023 is here. To vote for Pendo TV is your favorite free-to-air TV in Kenya. SMS the word Kuza to 15601 and follow the prompts. 15601. The voting procedure is free of charge at no cost. Remember, the voting ends on 28th May of 2023 midnight. To vote for Pendo TV, simply SMS the word Kuza to 15601. Pendo TV, furaha kwa jamii.